لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ad-dinu nasihatun, dini ni kupeana nasaha, dini ni kunasihiana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi hewani ni umuhimu wa dua, na tukiwa katika mwezi wa Ramadhan tunakuletea ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Ikiwa leo ni mwezi 15 Ramadhani 1446 Hijiria, miongoni mwa mambo tutakayojifundisha asaumu wasala, yani tutakumbushana kufunga na kuswali. Wapo baadhi ya Waislamu wanafunga Ramadhan lakini hawaswali, bali wapo baadhi ya wanaoswali ikifika Ramadhani hawafungi. Kwa hivyo asaumu wasala ni himizo, ni kumbusho litakalomkumbusha anayefunga ana wajibu wa kutekeleza ibada ya swala. Ndugu zangu katika iman, Al-Imam Ibn Hazmi radhiyallahu ta'ala anhu anasema dhambani lam ajidu a'dham minhuma ba'da shirki, kwamba dhambi za aina mbili hajapata kuona mfano wake kwa ukubwa baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhambu al-awwal, dhambi ya kwanza anaihadithia, anasema rajulun akhara as-salah hatta dha'a waqtuha, ni yule mtu ambaye amechelewesha kuswali mpaka muda wa kuswali ukamaliza. Yani kuna mtu muda wa kuswali ukifika, yeye haswali kwa wakati wake, anasubiri mpaka ule muda unamaliza ndio anakwenda kuswali. Na huenda ukamwona mtu anaposwali msikitini anaswali kwa mafungu mafungu, kama yule anayeswali salatu tarawih, yani swala ya alfajiri raka mbili anaiswali la asiri, swala ya dhuhuri raka nne anaiswali alasiri, na kisha ndo anaswali alasiri yenyewe. Sasa huyu ni mtu mwenye kuichelewesha swala kwa wakati wake. Ikiwa imepata uzito na ukubwa wa kuwa ni dhambi ambayo ameifananisha baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu tupime uzito wa mambo. Ikiwa huyu mwenye kuchelewesha swala hali ndiyo hiyo, vipi hali kwa yule ambaye asiyeswali kabisa? Yupo anayeswali aljumaa ila aljumaa, yeye siku zake ni Ijumaa tu, na siku ya Ijumaa mashallah utamuona Muislamu safi kabisa kwa kanzu nzuri, koti lishapigwa pasi, anakwenda zake msikitini. Lakini mwingine anaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, bali mwingine hata hiyo Ramadhani anasubiri ile asharatil akhiri min Ramadhan, masiku 10 ya mwisho, mwezi 21 kuendelea, ndio sasa utamuona anapatikana kwenda kuifanya ibada ya swala. Hapo ndio utamuona anapatikana kwenda msikitini kuswali. Lakini mwingine utamuona Idi mpaka Idi, yani yeye ibada yake ya kuswali ni siku za sikukuu tu basi. Na mwingine msikitini utamuona pale ambapo ameshabebwa kwenye jeneza aingizwa kwa ajili ya kuswaliwa, lakini maisha yake yote hajapata kuukurubia msikiti kwa maana ya ibada. Huo ni msiba mkubwa katika mwezi wa Ramadhani kama huu. Ndugu yangu katika imani, himizo la darsa yetu ya leo ni kushajiisha, kuhamasisha na kukumbushana kutekeleza ibada ya saumu, kufungamane na kuswali. Wadhambu thani, na dhambi ya pili, wa rajulun, ni mtu ambaye Aftara yauman, amefuturu, amefungua siku moja, amidan, tena amefungua kwa makusudi kabisa, fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, bighairi udhurun, na hakuwa na sababu yoyote, hakuwa na udhuru wowote, hakuwa na kinachomzuia kisheria. Kuumwa yeye haumwi, wala si msafiri, wala si mwenye kukosa mahitaji ya msingi ya kumfanya afunge, lakini akajikuta katika mchana wa Ramadhani siku inampita, si mwenye kufunga. Allahu akbar! Dhambi hizi za aina mbili anasema hajapata kuona ukubwa wake zaidi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema dhambi hizi za aina mbili hajapata kuona ukubwa wake baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huyu ambaye mwenye kuchelewesha kuiswali swala yake kwa wakati mpaka wakati unamaliza, na huyu ambaye mwenye kula mchana wa Ramadhani siku moja tu hali ya kuwa imempita hana udhuru wowote, na akafanya hivyo kwa makusudi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie funga zetu ziwe asbab ya kutupitisha katika rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutufutia madhambi mbalimbali tuliyoyafanya. Ndugu yenu katika iman Sheikh Rajab bin Salim Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.